Tuzungumzie issue nzima ya msanii anavyotakiwa kuonekana. Wasanii wa muziki wa dance ni watu ambao mnazingatia sana mionekano yenu. Unafikiri hii inasaidia kibiashara? Nataka uizungumzie hii kibiashara.
Na hiyo labda nikurekebishe kidogo, sio tu msanii wa dance. Msanii wote anatakiwa awe ajipambanie kwanza muonekano wake kwanza.
Lakini nyinyi inaonyesha ni wakali zaidi kwenye sekta hiyo.
Inatakiwa sasa watu waangalie pia watu ige, sababu msanii ujue ni tofauti na pastor. Msanii ni tofauti na mhubiri, msanii sijui ni tofauti na muzakaranga. Msanii anatakiwa ukifika tu ukipita tu sehemu mtu yani direct anakuambia huyu ni msanii.
Yeah. Okay. Nimekupata vizuri.
Yaani mtu akikuona tu anajua huyu anaweza kuwa msanii. Hata kama hajakusikia akikuona tu. Sio watu wawe najua msanii huyu hadi unafika stejini.
Sawa
Ah, sio kweli bwana, mambo gani hayo? Hata Chris Brown mwenyewe akipita tunajua Chris Brown yule kapita pale. Sababu ya nini? Jitengeneza yuko vipi?
sawa sawa.
Msanii atakuwa mtu wa tofauti na mtu wa kawaida.
Ni kweli. Tumeona ile project ya Soul tayari ipo kwenye YouTube. Nataka nijue nyimbo za Soul zinazokuja za Petit Mauzo, kuna wasanii tutawasikia tofauti na wasanii wa Malaika ambao wameshirikiana nao. Kwa mfano, tunaweza tukamsikia Luiza Mbutu, tunaweza tukamsikia Choki, tunaweza tukamsikia Nyoshi kwenye nyimbo za Soul za Petit Mauzo, tunaweza tukamsikia Brother Pacho kwenye Soul zako.
Nisikatie tamaa yetu, tunaweza tukawasikia, sababu ndio maana kwamba sisi new generation.
Yeah.
Ujue new generation sisi kazi zetu tunaenda town. Unajua kuna vitu vinaenda mjini, unaangalia kabisa. Nyimbo ikikuwepo na mustahili Pacho,
Yeah.
mabraza Pacho utamsikia. Ikikuwa nyimbo inastahili kumsikia mama yetu Liza Mbutu utamsikia. Ikikuwepo nyimbo ambayo utamsikia Lichoko utamsikia, ya kumsikia Papa Love Nyolshe Sadat utamsikia, ya kumsikia CBO utamsikia.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Kwa watu ambao wanafuatilia huu muziki wanafahamu kwamba nini watu ambao mko Malaika mnaofanya huu muziki kwa umahiri sana. Mimi nataka Petit Mauzo utoe madini kwa wasanii wengine ambao unawasikia.
Unajua ile nini tu discipline.
Yeah.
Kila kazi inahitaji discipline sana na kujitambua. Unaweza kuwa na discipline pia usijitambue wewe ni nani, pia ikakukost. Inatakiwa ujitambue kwanza. Ujue kwenye kila kundi kila mtu anakuwa na malengo yake. Ha? Kuna mwingine na malengo yake ya kusema nipige tu hapa miaka yote nikazikwe nikifa. Na mwingine labda nikupe mfano wa wachezaji.
Yeah.
Wachezaji wangapi unawajua wanacheza mpira hapa?
Ni wengi.
Lakini kwa huo wengi wao kila mtu ana malengo yake.
Yes.
Mwenye malengo anaweza kucheza mwaka mmoja wa pili hapa, watatu hawezi kuwa hapa. Lakini ambao hawana malengo utawaona hapa hadi mtu anaisha, unamuona anaanza kukosa pia namba, hadi anaisha anabaki anaanza kuona genge yake ya nyanya. Kwa hiyo kuna hivyo vitu, hata muziki kila mtu ana malengo yake tofauti kabisa, hata kwenye kundi, hata kwenye bendi inakuwa ni hivyo. Malengo yangu mimi haiwezi kuwa ya Chesco, malengo yangu haiwezi kuwa Peti yangu Gbad, haiwezi kuwa ya Wizi, haiwezi kuwa ya Bataboy, haiwezi kuwa ya Fabrice Mauzo au ya Redog Mauzo.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Sawa sawa. Nataka nikuhamishe kidogo kwenye muziki, nataka tuzungumzie football kidogo. Nimeona wachezaji wengi wa mpira ambao wanafanya vizuri Tanzania, ukifuatilia ni wachezaji kutokea Kongo. Nataka uniambie kule nyumbani mmeweka mikakati gani kwenye football?
Sio kutokea Kongo tu. Hata Tanzania kuna wachezaji wanafanya vizuri.
Yeah.
Tatizo hawajielewi.
Kwa maana ipi brother?
Kujielewa. Yaani unajua mtu kujielewa ni vipi? Wapo si unajielewa ni mtangazaji.
Yes.
Inatakiwa upambanie sana yako.
Ni kweli.
Mchezaji nao ukishajua mimi ni mchezaji, inatakiwa uwe na ile nia kusema leo nacheza hapa, kesho natakiwa niende sehemu fulani. Yaani nisichezei Tanzania tu.
Sababu asikwambie mtu bro.
Yeah.
Unaweza kuwa unacheza hapa wewe ni mchezaji.
Okay.
Heshima yenyewe utakuwa nayo hapa na heshima yenyewe ukipata tu kwa nafasi hivi, sijui unaenda kuchezea timu yoyote huko nje. Vitu vinabadilika, heshima inakuwa tofauti. Kwa nini Mbwana Samatta? Na Mbwana Samatta na mimi naweza kuwa ni mchezaji tajiri kuzidi wachezaji wote hapa.
Ni kweli.
Kwa nini?
Sababu alipambania kipaji chake.
Malengo yake.
Yeah.
Na unaweza kujikuta hao wachezaji ambao wako hapa wako the best sana, lakini mwingine ukimpa mchongo wa timu nyingine ya nje anakataa. Na kuna mwingine hapa ni mchezaji mzuri hapa, mchezaji mzuri. Unajua pia hapa napo kuna kitu kimoja wanalemaza wachezaji.
Kivipi?
Mtu anaweza kuja kukupa sifa, sifa unajiona unakuwa the best.
Yeah.
Kumbe uyafikia ile sifa, ni sifa tu watu wanataka kupaisha paisha hapa za kukupoteza wewe malengo yako, kupoteza njia yako. Zipo kibao sana. Mimi nishasikia wachezaji kibao wanasifiwa, lakini ukimweka hivi haendani na zile sifa. Akitolewa hapa kwenda sehemu nyingine, mechi moja tu na anakosa namba. Wachezaji wasilewe sifa. Inatakiwa wajamini, mimi ni mchezaji, pambana na ndoto yako, isiwe tu ya hapa ya kuchezea hapa Tanzania. Toka nje ndio pambana na changamoto zingine zikukomaze kiakili.
Okay.
Unaona, isiwe tu hapa. Mimi naamini hapa Tanzania kuna wachezaji wazuri sana. Unajua nataka kila mtu awe na huzuni kwanza wa peke yake.
Yeah.
Kwa nini kila siku awe kwa mfano Aziz Ki? Eh? Kwa nini sijui Mpanzu anakuja tu siku mbili watu wanamuimba Mpanzu Mpanzu? Kwa nini? Inatakiwa siku nyingine naona pambana ili kesho naone sehemu nyingine watu waone kuimba kama fulani.
Very true.
Hiyo sasa inakuwa ni siri ya kila mtu na juhudi zake. Hiyo inakuwa ni manunguniko yako peke yako, yani siku moja na mimi niwe hivi. Unajua mchezaji ni sawa na moshi.
Yeah.
Ukiwasha hivi moshi unaweza ukauzibaziba ukauziba, hata mwanamuziki ni hivyo. Unaweza ukauzibaziba na tope na nini, lakini moshi unatokaga tunaona ule. Inatakiwa sio pambanie ile ndoto yako.
Kizuri hakijifichi. Sawa sawa. Nikirudi nyuma kwenye research yangu inaniambia kuwa Christian Bella Obama akiwa na Akudo Impact hapo nyuma walifanya muziki Tanzania na baadaye walionyesha kama ku give up na walikuwa wameplan safari ya kurudi nyumbani Kongo. Lakini baada ya kuachia wimbo kama Safari Sio Kifo, mapokezi yalikuwa makubwa.
Unajua mfano ambao nakupa wachezaji hapa ni sawa mfano wa Christian Bella. Unajua Christian Bella alikuwa wengi, lakini yeye alikuwa ni ule moshi hata ukiuzuia hivi lazima, kama vile mwanangu Mzize pale, lazima utatusua tu, lazima moshi.
Okay. Yeah. Unamkubali sana Mzize Mauzo.
Mzize ni mchezaji mzuri, afu unamuona mbali sana.
Okay.
Wako wengi, lakini naanza kwa Mzize.
Yeah.
Unajua kwa nini?
Yeah.
Mzize hajapita kwenye academy yoyote ila kusema eti Mzize ameenda kwenye academy ya kufanya awe Mzize pale.
Yeah.
Lakini leo Mzize ukimweka hata na mchezaji mwingine anatoka nje ambaye amekuja kwenye academy.
Yeah. Sawa. Nataka nirudishe pale kwenye swali langu la Christian Bella.
Turudi kwenye kwa Obama.
Turudi kwa Obama bana.
Obama yuko the best. Unajua kila kundi ya watu, kila mtu anakuwa na malengo yake. Ndio maana nimekurudisha kwenye wachezaji. Malengo ya Christian Bella Obama CBO, yeye ilikuwa siku moja mimi ni Christian Bella. Aishakuwa Bella, lakini anataka sasa confirm yeye kama ni Bella. Na ata confirm vipi?
Sasa hapo swali langu
Ndio kama hivyo, yako wapi mapenzi? Wewe unajua yako wapi mapenzi imetoka mwaka gani?
Kama 2007 hivi.
2006 hivi, yako wapi mapenzi?
Okay.
Lakini hadi leo hivi yako wapi mapenzi ikipigwa popote pale utakuta watu wanalia, watu wanafanya nini? Ukisikia nimekufa usiweke msiba, ila sherekea kwa sababu una roho mbaya.